Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Donald Trump uso kwa uso na Vladimir Putin kwa mara ya kwanza. Hii ni katika mkutano wa vigogo wa dunia. Mahakama ya Kenya yafuta tenda ya mamilioni ya dola ya kuchapisha makaratasi ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Ulinzi binafsi ya wabiashara kubwa Afrika Kusini, zaidi ya dola bilioni 3 zatumika kila mwaka kwa watu kujilinda. Na katika michezo usiku huu, kesi ya kodi. Mshambuliaji huyu wa Barcelona na Argentina hatokwenda jela licha ya kukutwa na hatia ya kukwepa kulipa kodi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kwa mara ya kwanza Rais Donald Trump wa Marekani amekutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi na wakapeana mkono pembezoni mwa mkutano wa mataifa tajiri zaidi duniani G20 unaofanyika mjini Hamburg nchini Ujerumani. Ajenda kuu ya mkutano huu huenda ikawa ni mgogoro wa Korea Kaskazini, Syria pamoja na Ukraine, na bila shaka kuhusu jinsi gani viongozi hawa wawili wataweza kushirikiana na kwa kiwango gani Bwana Trump anaweza kufanya hivyo, ikizingatiwa kuwa wajumbe wa Congress wanaichukia zaidi Urusi. Suluma Kasim anatuarifu.
Waandamanaji wanachukia kuweko hapa kwa Vladimir Putin na pia Donald Trump. Na kama unavyoona hapa, inawabidi polisi watumie mabomba ya maji ili kuwazuia waandamanaji hao wasifikie eneo la mkutano. Fujo zilikuwa usiku wa kuamkia leo. Kundi dogo la waandamanaji walivurumisha mabomu. Viongozi wa mkutano huu wanatumainia kwamba fujo hizi zinaweza kudhibitiwa. Wasiwasi wao mkubwa zaidi uko katika migogoro na majanga yanayoendelea duniani, mambo ambayo tayari yameagawanya mataifa haya. Macho yote yako kwa Donald Trump. Ni miezi 6 tu tangu achukue hatamu za uongozi na amekuja na ile staili yake ya sera za Marekani ndiyo kwanza. Mwenyeji wake kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel mara nyingi amekuwa akitofautiana naye katika wiki za hivi karibuni. Kitu kilichokuwa kikisubiriwa zaidi ni kwa Bwana Trump kukutana kwa mara ya kwanza na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Ijapokuwa Bwana Putin ni mfupi kidogo kuliko hasimu yake wa Marekani, lakini yeye pia ana uwezo wa kukabiliana na lolote. Ni mzoefu, kumbuka amekuwa uongozini kwa kipindi cha miaka 17. Jana Rais Trump alianza kutoa matamshi ya kuishtumu Urusi kwa kutumia mbinu za uchochezi huko Syria na pia Ukraini, kitu ambacho Urusi inakanusha vikali. Marais hao sasa wamepeana mikono kwa mara ya kwanza, lakini ni kamera ya Ujerumani pekee iliyopiga picha tukio hili. Lakini picha hii bila shaka itaangaliwa na kukaguliwa ili kuchunguzwa dalili zozote za hisia baina ya viongozi hawa wawili. Leo washirika wa Marekani barani Ulaya wamefurahia kile ilichokiona kuwa Bwana Trump ametetea maadili ya demokrasia ya nchi hizo, lakini sasa wanataka kuona kama ataendeleza. Ni siku ya kupimana misuli ya kisiasa. Swala ni je, nchi gani itaibuka kuwa na msimamo thabiti wa kisiasa? Suluma Kasim, BBC.
Naam, kusoma zaidi kuhusiana na vigogo hawa wa dunia wakitunishiana misuli huko mjini Hamburg unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hayo ni maandamano ambayo yanafanyika huko nchini Ujerumani. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Israel imelaumu shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa kupitisha azimio lililowasilishwa na Wapalestina la kutangaza mji wa Hebron kuwa eneo linalohifadhiwa la urithi wa dunia. Msemaji mmoja ameita kura hiyo kuwa ni dosari ya maadili kwa UNESCO. Wapalestina walikuwa wamesema Israel ilikuwa ikifanya mambo mengi ya uvunjaji wa sheria mjini Hebron, ambako jamii ndogo ya walowezi wa Kiyahudi wanaishi katikati ya mamia kwa maelfu ya Wapalestina.
Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amefanya ziara ya ghafla kuwatembelea wanajeshi wanaopigana kuukomboa mji ulioko kusini mwa nchi hiyo uliokaliwa na wanamgambo wenye msimamo mkali kwa wiki 6. Akiwa amevalia mavazi ya kijeshi hapo na kubeba bunduki ya rashasha, Bwana Duterte amesema hali mbaya ya hewa imemzuia kwenda katika mji huo wa Marawi. Serikali ya Mexico inasema Marekani imekubali kutoa visa za muda mfupi kwa wahamiaji wanaofanya kazi katika sekta ya kilimo. Inasema makubaliano hayo yamefikiwa baada ya Rais Donald Trump kukutana na Rais Enrique Peña Nieto kwenye mkutano wa mataifa tajiri duniani G20 nchini Ujerumani. Na mahakama kuu nchini Kenya imefutilia mbali zabuni ya kuchapisha makaratasi ya kura za urais iliyokuwa imetolewa na tume ya uchaguzi nchini humo IEBC kwa kampuni moja nchini Dubai baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani na muungano wa upinzani NASA. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu. Mahakama imesema kuwa tume ya uchaguzi ilishindwa kushirikisha pande zote na pia haikushirikisha umma kabla ya kutoa zabuni hiyo kama inavyotakiwa kisheria. Kampuni hiyo itaendelea hata hivyo kuchapisha makaratasi ya kura kwa ajili ya viti vingine vya wabunge, maseneta na magavana. Tulizungumzia swala hili, sasa tunaungana na mchambuzi wetu Vincent Kimosop ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiutawala katika studio zetu za Nairobi. Hukumu kubwa kabisa hii, Bwana Vincent, itaathiri kwa njia yoyote uchaguzi wa mwezi Agosti?
Itaathiri kwa sababu kwanza imechangia katika kushusha imani ya wananchi katika tume la uchaguzi. Unakumbuka hii ni pigo la tatu ambayo imeletwa mbele ya mahakama na wameweza kupoteza. Na ukiangalia kwamba kisiasa unapata kwamba muungano wa NASA umepata ushindi, na katika mambo ya kisheria unaweza kusema kwamba ni sababu moja tu ilielekeza mahakama kuamua vile iliamua, ambayo haikukuwa ni ile kitu ambacho upinzani imependekeza ama imeleta mbele ya mahakama. Lakini ukiangalia katika uwanja wa kisiasa na NASA imepata ushindi.
Ukiacha vikumbo hivi vya kisiasa na ushindi wa chama labda kimoja juu ya kingine kuhusiana na swala hili, athari yangu pengine nilikuwa nasema inaweza ikasababisha pengine uchaguzi wa urais ukasogezwa mbele kwa sababu muda umekwisha wa kuanza kutafuta tenda mpya na kuchapisha karatasi za kupiga kura.
Haiwezi, kwa sababu katiba imesema uchaguzi wa rais unafanyika kila mwaka baada ya miaka 5 tarehe wiki ya pili ambayo ni siku ya Jumanne, second Tuesday. Sasa lazima chochote kifanyike kuhakikisha kwamba uchaguzi unaendelea. Na ukiangalia unapata mahakama katika uamuzi wake ilikuwa inajaribu kupima ihakikisha kwamba wameweza kusimamia upande wa sheria na pia wamehakikisha kwamba mahitaji ya umma ambayo ni public interest inatekelezwa, na wameweza kupatia IEBC nafasi watumie hii ambayo imebaki kuhakikisha kwamba zile makaratasi za urais unachapishwa. Naamini ya kwamba IEBC wanaweza kupata wakitumia zile mbinu za kupata zabuni za katika mambo ya umma waweze kuhakikisha kwamba tunaendelea na uchaguzi. Na pili ni kwamba elewa kwamba wanaweza kukata rufaa.
Bwana Vincent, kwa kifupi kabisa, kwa nini kura za urais tu ndo zimeleta utata na makaratasi mengine hayana tatizo na hiyo kampuni?
Upande wa upinzani walisema ya kwamba ile kampuni ya Al Ghurair ya kwamba kuna uhusiano kati ya rais ambaye pia ni yule ambaye anagombania urais, ilionyesha kwamba wako na uhusiano, na unajua kisiasa hiyo ikionekana kwamba yule ambaye pia anagombea anahusiana na yule ambaye amepewa zabuni, unapata kwamba kisiasa inashusha imani ya wananchi katika mambo ya uchaguzi.
Na IEBC watakuwa na mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wanarejesha imani kwa wapiga kura?
Mimi ni pendekezo langu ni waweze kutafuta mwingine ambaye ataweza kuchapisha haya makaratasi. Naamini ya kwamba katika mambo ya kupata zabuni wanaweza kutumia, kuna watu, kuna makampuni ambazo zinaweza hata hapa nchini Kenya inaweza kuchapisha hiyo makaratasi. Sasa hakuna haja wao kuenda kukata rufaa kwa sababu wakiitii hiyo amri, ninaamini ya kwamba itasaidia sana kuhakikisha kwamba imani inarejea, kwa sababu unapata Kwamba upinzani imesema hatuna shida na zile makaratasi nyingine, ni ile tu ya urais.
Naam.
Sasa wakiweza kusema tutatii, na inaamini itachangia kurejesha imani kwenye uchaguzi.
Ndio. Vincent Kimasopa, asante sana, mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa na kiutawala, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Kijabe hapo Nairobi. Asante sana. Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kutoka bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump amekutana kwa mara ya kwanza na Rais Vladimir Putin wa Urusi na wakapeana mikono pembezoni mwa mkutano wa mataifa tajiri zaidi duniani G20 unaofanyika mjini Hamburg nchini Ujerumani. Mahakama Kuu nchini Kenya imefutilia mbali zabuni ya kuchapisha makaratasi ya kura za urais iliyokuwa imetolewa na tume ya uchaguzi nchini humo IEBC kwa kampuni moja nchini Dubai baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani na muungano wa upinzani NASA. Naam, kuta ndefu zenye waya, walinzi wa usalama katika motokari zao na doria na alama zinazozuia wahalifu kusogelea majumba. Vyote hivi ni baadhi ya vitu vya kwanza wageni nchini Afrika Kusini wanavizungumzia. Tasnia ya watu binafsi ya usalama nchini Afrika Kusini ni ya 4 kwa ukubwa duniani na wananchi wanatumia zaidi ya dola bilioni 3 kwa mwaka ili kujilinda pamoja na nyumba zao. Idadi ya walinzi binafsi wa usalama nchini Afrika Kusini inazidi mara mbili idadi ya polisi pamoja na jeshi kwa pamoja. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kuta ndefu, kingo za umeme, doria za usalama za saa 24 pamoja na ving'ora vya hadhari vinaashiria hadhari kubwa kwenye nyumba nyingi kando ya mji. Uvamizi wa majumba ni uhalifu unaoogopwa sana na wananchi wa Afrika Kusini, na matokeo yake wengi wameyageuza majumba yao kuwa ngome. Hayo yote ni nyongeza katika tasnia yenye thamani ya dola bilioni 6, huku baadhi ya watu wakitumia fedha nyingi kuimarisha usalama wao.
We were accosted by four armed men, and they didn't harm us.
Tulikabiliwa na watu wane, hawakutuumiza, walichukua tu vitu vyetu vyote na wakaenda zao.
They just took all our possessions and valuables, and they were off.
Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kabisa za polisi wa Afrika Kusini, matukio karibu 21,000 ya unyang'anyi majumbani yalitokea mwaka jana. Hii ni idadi kubwa kabisa katika miaka 10. Mkutano wa juzi wa usalama mjini Johannesburg uliokusanyisha baadhi ya wahusika wakubwa kabisa katika tasnia hiyo, wakionyesha mageuzi ya kisasa ya teknolojia. Baadhi ya wataalamu wa tasnia hii wanasema huku uchumi wa Afrika Kusini ukiwa unazorota sasa, uhalifu unatarajiwa kuongezeka.
Ukitazama takwimu za uhalifu, hasa zile za uhalifu katika biashara na uhalifu mdogo mdogo, huo unaongezeka. Unajua, wakati uchumi umetuama, viwango vya uhalifu vinaongezeka na watu wanahisi kujiimarisha vizuri kiusalama.
Lakini wakati uchumi unazorota, tasnia binafsi ya usalama inaongezeka ukubwa. Inaajiri watu nusu milioni. Idadi hiyo inazidi mara mbili idadi ya maafisa wa polisi nchini.
Tasnia ya watu binafsi ya usalama nchini Afrika Kusini ni kubwa. Tumeajiri watu karibu nusu milioni nchini na ni sekta muhimu ya uchumi na mara kwa mara inasahuliwa.
Kwa wananchi wa Afrika Kusini, kutokuwa na imani na jeshi lao la polisi kuna ashiria ukuaji wa tasnia ya watu binafsi ya usalama nchini humo. Na yote hayo yanahitaji fedha. Kadiri ulivyo tajiri nchini Afrika Kusini, ndivyo unavyoweza kumudu zaidi usalama, ambapo maskini nchini humo kwa kiwango kikubwa wanabeba mzigo wa kiwango kinachozidi kuongezeka cha uhalifu. Chama Omari Matata, BBC.
Na Martha Ricks alikuwa mtumwa, alikuwa na ndoto ya kukutana na Malkia Victoria. Mwaka 1892 alifunga safari kutoka Liberia hadi hapa Uingereza na hakuja hapa mikono mitupu, bali alikuwa na zawadi maalum ya kumpatia Malkia. Mwaka huu unaadhimisha miaka 125 tangu alipofanya safari yake hiyo. Hii hapa hadithi yake kwa maneno yake mwenyewe na kusomwa na mmoja wa wajukuu zake.
Martha Ricks alizaliwa katika familia ya mahabusu mwaka 1817 katika jimbo la Tennessee huko Marekani. Familia yake ilifanikiwa kulipa na kujipatia uhuru mwaka 1830 na wakahamia Liberia.
Martha alikuwa na ndoto.
For 50 years, oh, more than 50 years, I had wanted to come to England and see Queen Victoria.
Kwa miaka 50 nilitaka kuja Uingereza kukutana na Malkia Victoria.
I fell in love with her when she was crowned.
Nilimpenda mara tu alipokuwa malkia. Tulisikia wakati tulipokuwa Liberia, niliona picha yake.
We heard of it out in Liberia, and I saw her picture.
Na nilikuwa nimesikia tangu utotoni mwangu jinsi malkia alivyokuwa mzuri kwa watu wetu mahabusu, na kwamba alitaka tuwekwe huru.
And I had heard it often from the time I was a child, how good the Queen had been to my people, to slaves, and how she wanted us to be free.
Alifunga safari baharini kutoka Liberia hadi Uingereza mwaka 1892 akitaka kukutana na Malkia Victoria.
And Queen Victoria looked just as I had always thought she would look, only a little older.
Malkia alifanana kama vile nilivyofikiria, ila tu alikuwa na umri zaidi.
She did not stay long in the golden room, and I forgot what she said, but I shall never forget how she smiled and how she shook hands with me.
Hakukaa sana katika chumba cha fahari, hata nilisahau alichosema, lakini kamwe sitasahau tabasamu yake na namna alivyonisalimia.
How could I come to Queen Victoria and bring her no present?
Na ingewezekanaje mimi kumwona malkia bila zawadi?
It was a quilt of white satin, and on it I had embroidered a coffee tree with branches and leaves and with the berries and a border of passion flowers.
Ziaji yenyewe ilikuwa mfarishi mweupe wa hariri. Juu yake nilishona mbuni wenye matawi, majani ya mbuni, na kwenye upindo nikaweka maua ya kuvutia.
I made it all myself, every stitch of it.
Nilishona mimi mwenyewe.
Naam. Baadaye kidogo katika habari za michezo, Sudan matatani, FIFA yaifungia nchi hiyo kutokana na serikali kuingilia kati katika shughuli za kandanda. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Tuanze na tennis. Rafael Nadal amemchapa Karen Khachanov kwa seti za moja kwa moja katika michuano ya Wimbledon inayoendelea hapa London. Nadal ameshinda kwa seti 6-1, 6-4 na 7-6. Nadal kutoka Hispania sasa atakutana na Gilles Muller ambaye alimtoa Mwingereza Alias Beden katika mchezo wa mapema. Kwa upande wa wanawake, Victoria Azarenka amesonga mbele kwa kumchapa Heather Watson kwa seti 3-6, 6-1, 6-4. Azarenka ambaye alijifungua mwezi Disemba anasonga mbele raundi ya 4. Tuangalie habari za uhamisho sasa, na sakata la Lukaku kutoka au kwenda Manchester United bado liko kimya, lakini kwa majirani Manchester City, mshambuliaji wake Kelechi Iheanacho ameonyeshwa mlango wa kutoka. Kama unavyoona anakaribia kabisa kujiunga na Leicester City. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Nigeria mwenye umri wa miaka 20 huenda akajiunga kwa pauni milioni 25. Amepachika mabao 21 katika mechi 64 tangu alipoanza kuichezea City mwaka 2015. Kuondoka kwake kunatokana na City kumsajili Gabriel Jesus. Mwingine anaondoka City ni beki wa kushoto Gael Clichy ambaye amejiunga na Istanbul Başakşehir ya Uturuki. Clichy alijiunga na City akitokea Arsenal mwaka 2011. Nahodha wa Arsenal Per Mertesacker ametangaza kuwa atastaafu kucheza soka mwishoni mwa msimu ujao na kuchukua nafasi kama meneja wa akademi ya Arsenal. Klabu hii ya hapa London imesema Mertesacker ataanza kufanya kazi katika akademi hiyo msimu huu mpya kujiandaa na nafasi yake hiyo mpya mwakani. Baada ya kuwa majeruhi kwa muda, Mjerumani huyu alirejea uwanjani kwenye fainali ya kombe la FA dhidi ya Chelsea na kuisaidia klabu yake kunyakua kombe hilo. Amecheza mechi zaidi ya 200 chini ya Profesa Arsene Wenger. Na shirikisho la soka duniani FIFA limeifungia Sudan kushiriki michuano yoyote kutokana na serikali kuingilia kati kandanda. FIFA iliionya Sudan mwezi uliopita baada ya serikali kuteua rais mpya wa chama cha soka cha Sudan. Adhabu hii ya FIFA inamaanisha timu tatu za Sudan zilizokuwa zishiriki michuano ya kimataifa sasa hazitaweza kucheza. Mechi za Al Hilal na Al Merrikh zinazocheza klabu bingwa zimefutwa. Hali kadhalika Al Hilal Obeid ilikuwa ipambane na Zesco United ya Zambia, pia mechi zimefutwa. Adhabu ya kwenda jela kwa miezi 21 kwa kosa la kukwepa kodi kwa mshambuliaji huyu wa Barcelona Lionel Messi sasa imebadilishwa na imekuwa ni faini. Katika taarifa yake, mahakama imesema Messi atalazimika kulipa dola 280,000. Messi pamoja na baba yake walikutwa na hatia ya kukwepa kulipa kodi kati ya mwaka 2007 na 2009. Adhabu ya kwenda jela miezi 15 ya baba yake Messi, George, pia imebadilishwa na kuwa faini ya euro 180,000. Tumalizie na ndondi. Mshindi kati ya Chris Eubank Jr na Arthur Abraham atapata nafasi ya kufuzu kuingia katika michuano ya kwanza kabisa ya dunia ya Boxing Super Series. Wawili hao watapambana katika uzani wa super middleweight.
Mwingereza Chris Eubank Jr atakuwa akitetea mkanda wake wa IBO dhidi ya Mjerumani Abraham kwenye dimba la Wembley hapa London wiki ijayo Julai 15. Bingwa wa WBA George Groves wa Uingereza pamoja na Callum Smith na Jamie Cox ni miongoni mwa mabondia wanane ambao tayari wamekwisha fuzu kushiriki michuano hii mipya kabisa. Mshindi katika michuano hiyo atapata dola milioni 50 na kupewa taji maalum kabisa la Muhammad Ali. Waandaji wanasema michuano hii itabadilisha kabisa ulimwengu wa ndondi. Na mwisho wa habari za michezo, sasa tuangalie habari nyingine. Na ikija kwa mitambo ya sauti, mara nyingi vifaa vya kupaza sauti au maspika hutengenezwa nchini Marekani, Asia au Ulaya. Lakini mjasiriamali mmoja kutoka Nigeria ameona mwanya mkubwa sasa nchini humo. Amekuta soko katika makanisa au migahawa ya starehe na densi. Kwa hiyo amefungua studio ya Megawatts inayotengeneza maspika mjini Lagos. BBC imekutana naye.
Ikija kwa muziki nchini Nigeria, wengi wanapenda sauti za juu zaidi. Wengi wanapenda hiyo kelele. Watu wanatafuta spika zile kubwa na zenye sauti kubwa. Hawajali kengine.
Okay, I worked in a church for 7 years.
Nilikuwa nimeajiriwa kwa zaidi ya miaka 7 tangu mwaka 2005. Lakini mwaka 2012 nikajihisi kuwa nahitaji kukua zaidi. Nikaanza kuchunguza zaidi juu ya maspika ya muziki. Mwanzoni niliona kama dunia imenigeuka, kwa sababu watu waliniuliza, nani atanunua maspika yako? Nani atanunua vitu kutoka Nigeria? Nani atataka kununua vitu ambavyo havina uthibitisho? Tunapozungumzia utengezaji, kuna aina mbili, ile ya msingi na ya awamu ya pili. Sisi tunafanya ile ya awamu ya pili kwa sababu tunafanya kuunga vitu tu. Kuna woofers ambazo hatutengenezi sisi, kuna tweeters, lakini zile tunatengeneza wenyewe ni yale masanduku makubwa ya kufunika spika. Na hayo masanduku tunatengeneza kulingana na vipimo vya woofer tulizonazo.
When these things come,
Kisha tukiziunganisha zinatupatia ule uzito na ukubwa wa sauti tuutakao. Mwisho kabisa tunasikiliza, tunazifanyia majaribio na hata tunawaita marafiki zetu wahandisi walio na utaalamu wa muziki ili watueleze uzuri au hata ubaya na makosa yanayofaa kurekebishwa katika maspika hayo. Kisha tunaweza kuboresha zaidi. Wahandisi wakisema uko poa, basi uko poa. Wateja wetu wengi ni makanisa, wanamuziki na baadhi ya migahawa na densi.
part of the challenge,
Changamoto kubwa ni kuwa hivi vitu vinatoa sauti kubwa sana, kwa maana kuwa lazima tuvifanyie majaribio kila mara. Lakini hapa jirani yangu tu kuna shule, na wakati mwingine huja wakaniambia niache kuwapigia kelele wanafunzi. Wakija kuniambia kuwa wametoka kazini wamechoka na wanahitaji kupumzika bila kelele, hilo linakuwa tatizo kwangu.
so for me, that is like a major constraint.
Naam, na hatimaye Waswahili wanasema utu uzima dawa. Sikiliza.
Давай, начинай вперед!
Huyu ni bibi kutoka Kazakhstan ambaye anachana mistari akiwa na mjukuu wake hapo. Wamepata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanapanga sasa kutoa album. Anasema utu uzima dawa. Bi mkubwa unaona amepagawa. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, weekend njema. Alamsik.